Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, ya tarehe 19 mwezi huu wa 7 mwaka 2019. Karibu sana, nikukaribishe tena siku nyingine Kumekucha Salama. Hapa nikusogezee vichwa vya habari vimejitokeza katika magazeti yetu ya leo mpenzi mtazamaji, kama kawaida. Leo Ijumaa, basi tunaanza na gazeti la Ijumaa. Ijumaa kama kawaida linakuwa liko juu hapa mpenzi mtazamaji. Ijumaa wenyewe wanasemaje? Basi moja kwa moja tuanze na Ijumaa. Anakuambia usiyojua kuhusu mume aliyedaiwa kumuua mke. Anakuambia Zari Diamond hana nyumba Sauzi. Anakuambia tishio la Al-Shababu Harmonize, ulinzi mkali Sudani, soma sababu za kulindwa na Wajeda. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Pogba aahidiwa mambo mazuri United. Anakuambia Senegal pamoja na Tunisia mechi ya wagumu AFCON. Aha. Haya. Twende kabisa mpenzi, tuanze tena katika gazeti hili hapa la michezo la Bingwa, wanakuambia Emery, Arsenal inavyoitaka inakuja. Ninayoitaka. Anakuambia Arsenal ninayoitaka inakuja. Anakuambia rekodi zinaongea fainali AFCON 2019, Makame Sibomana wamrejesha Ngasa yule. Anakuambia shabiki mkuu wa Taifa Stars. Anakuambia mambo yanayofanya mazoezini hadi raha. Anakuambia Msola atinga kambini kuwapa hamasa wachezaji. Pia anakuambia Brazil amchagua Wawa. Anakuambia Azam bado mechi moja fainali. Anakuambia Kapombe mambo ni moto, Tshabalala na Guardiola Dybala. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Emery, Arsenal inaitaka basi ndio hivyo inakuja final. Anakuambia ngoma ngumu. Anakuambia Kafu Fasta ya badili mwamuzi Algeria, Senegal rekodi zinaongea. Twende katika gazeti sasa la Hard News, ni Habari Leo, wanakuambia ukikutwa unakula pilau kwa washindi wa uchaguzi ndani. Uchaguzi ndani. Anakuambia siko tayari kuongoza nchi ya majonzi. Huyo ni JPM. Anakuambia Majaliwa aonya neki asasi za kiraia. Pia anakuambia utata waibuka majivu ya Naomi, ukurasa wa 3. Anakuambia polisi wa shehena ya dhahabu huru. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Mtibwa kujipima na bingwa wa Burundi. Anakuambia Khadija Kopa atamba, taarabu imembeba. Senegal Algeria pata chimbika. Anakuambia Azam FC ya saka rekodi Kagame Stars ni bandika bandua huko AFCON. Twende katika gazeti la Mtanzania, wanakuambia nyaraka mkopo dola milioni 600 za zua utata kesi ya kina Kitilia. Anakuambia Guardiola amruhusu Sane kuondoka. Anakuambia hapa asasi zinazotoa elimu kwa kupiga kura zisiseme chama chochote. Huyo ni Majaliwa Magufuli, siwezi nikatawala nchi ya majonzi. Pia anakuambia asema hawezi kutawala watu wanaosikitika, wenye unyonge. Aeleza machungu aliyoshuhudia gereza la Butimba, aagiza polisi wasiwaonee raia wanyonge kwa kuwabambikiza kesi. Pia anakuambia maambukizi homa ya ini yaongezeka, wataalamu wasema wananchi hawana uelewa ugonjwa huo. Lukuvi awaweka mtegoni maofisa ardhi. Pia nakwambia hapo hapo ndani Tiwa Savage, Yemi Alade watokeza kwenye albamu ya Beyonce. Haya, Mtanzania ukurasa nyuma nakwambia Jack Wolper awataka mastaa kujiheshimu. Senegal pamoja na Algeria fainali ya kihistoria. Anakwambia Yanga yaitisha Simba. Gazeti la Nipashe wanakwambia anayepumua kwa mashine muda wote aomba msaada, wadau watoa ya moyoni sakata Kinana pamoja na Makamba. Viongozi wa dini wasomi washauri hatua za kuchukua kumaliza kinachoendelea. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari ya kwambia yomo ndani wanunuzi wanaswa utoroshaji wa madini. Anakwambia mshtakiwa aomba korti kukiri kuua bila kukusudia. Utaratibu mpya usajili utoaji hatimiliki ya ardhi. Pia anakwambia kiama wahalifu daftari la kupiga kura. JPM aagiza uchunguzi wa kina waliobambikizwa kesi.
Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia silaha Simba hazikamatiki, kocha afunguka, bado hakuna mchezaji mwenye uhakika na namba. Haya, Yanga yafikiria makundi Afrika, Azam tunalinda heshima. Twende katika Sauti ya Watu Tanzania Daima, nakwambia ng'ombe kupewa vyeti vya kuzaliwa, bingwa AFCON 2019 kupatikana leo. Anakwambia aponi mtu CCM, barua ya Kinana Makamba ya pasua chama, mnyukano wa shika kasi, Kivuruge azidi kuchafua vigogo, polisi waliodaiwa kuiba dhahabu warudishwa kazini. Anakwambia Membe azua taharuki. Ukurasa wa nyuma anakwambia mtoto wa Nipe Hose Lose kulisi mabilioni. Anakwambia Azam FC wameng'oka, TP Mazembe itakuwa AS Maniema. Pia anakwambia bingwa AFCON leo, Yanga wajifungia masaa 4. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanakwambia mgombea wa CCM bado kidogo tu kumlisi Lissu. Anakwambia ijue mirathi ya Kiislamu kwa wanandoa. IGP Sirro atoa kauli polisi kuzuia mikutano ya wapinzani. Rais aagiza askari 8 kurudi kazini. Nyaraka muhimu kesi ya kina Kitilia njia panda. Pia nakwambia JPM nisingependa kuongoza watu wenye majonzi. Benki ya Dunia NBS watofautiana hoja ya ukuaji wa uchumi. Anakwambia kaka na mwanae aliyeuawa kuchomwa asema haikuwa lele mama. Haya, ukurasa wa pili wanakwambia Senegal Algeria hesabu tupu. Haya, anakwambia waziri ataka uwanja wa sawa wa biashara kuwa wafanyabiashara wa nchini na wageni. Hapo anakwambia mume adai mahali ya ng'ombe dume baada ya ndoa kuvunjika. Daftari la wapiga kura ni kwa uchaguzi mkuu. Huyo ni Majaliwa. JPM siwezi kuongoza nchi yenye majonzi. Anakwambia sema wanyonge wasionewe, askari walioachiwa huru warudi kazini. Chapo atupwa jela maisha. Lukuvi aibua kishindo kingine cha ardhi. Ukurasa wa nyuma hapo nakwambia sheria kazi zinazofanyika kwa sheria za kanuni. Kumekucha huko Yanga, Kidao ang'oka, Pogba atulizwa. Anakwambia haponi mtu leo katika AFCON huko. Majira wao wanakwambia viongozi wapigana vikumbo gereza la Butimba. CCM mara yakaribisha wawekezaji wa viwanda. Mkurugenzi aagiza mbwa wanaozurura kuuawa. Polisi wa dhahabu warejeshwa kazini. Ni uamuzi wa JPM. Walikabiliwa na kesi ya kusafirisha kilo 319. Tangaza neema magereza zote, asema hawezi kutawala wananchi wenye majonzi. Mgombea wa CCM akosa mpinzani jimbo la Lissu. Uboreshaji daftari la kura wazinduliwa, Majaliwa aonya. Mahakama ya kataa kielelezo kesi mahabusu na TAKUKURU. Ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Kim pamoja na Kanye West kupigania haki za wafungwa Marekani. Musonye awatibua wa Tanzania wamtaka kuomba radhi. Azam yatamba kuangamiza Manyema. Wa Brazili wampigia saluti kocha viungo huko Simba. Tumalize na gazeti la Jiji hapa wanakuambia Majaliwa azionya asasi pamoja na wananchi. JPM atoa neema kwa mahabusu. Pia nakwambia aagiza kutolewa wasiostahili kuwepo gerezani. Serikali yake kununua Airbus 2 Bombardier 1. Anakwambia 12 waliotaka kumrithi Lissu waingia mitini. CCM ya peta final ya ipa Tanzania bilioni 24 mradi wa Finland. Ya ipa Tanzania bilioni 24 mradi wa upandaji miti. Tanzania ya ng'ara Umoja wa Mataifa utekelezaji wa SDGs. Ukurasa wa nyuma hapa akwambia meneja adai Mayweather afilisika. Anakwambia fainali AFCON 2009 leo saa 4 usiku uwanja wa Cairo, Senegal pamoja na Algeria, fainali ya wababe wa mabao. Anakwambia mzee Kilomoni kuanika mbivu mbichi Simba. Sawa sawa.
Hao ndio magazeti yakuwa yamejitokeza siku hii ya leo Ijumaa njema kabisa tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2019. Asante sana kwa kuwa na mimi. Kama leo ndo unaingia katika channel yako hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya libonyeze hilo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Nikutakia siku njema na asante sana.